Kuna habari ambayo ilikuwa inasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikimuibua Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Sasa habari yenyewe ilikuwa inasema barabara inayoanzia taasisi ya saratani Ocean Road kupitia hospitali ya Aga Khan hadi kwenye daraja la Tanzanite itafungwa kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kwa ajili ya kupisha mazoezi yatakayosaidia kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa maelekezo hayo baada ya kumaliza mbio za kilomita 5 za Run for Autistics watoto wenye usonji zilizoanzia katika viwanja vya Farasi kupitia daraja la Tanzanite jijini Dar es Salaam lenye lengo la kuchangia watoto wenye usonji nchini Tanzania. Swala hilo sio geni, ni sisi Tanzania ndio tulikuwa hatujaanza. Tumeona nchi nyingi kubwa zinafunga barabara kwa muda ili kuruhusu watu kufanya mazoezi ya kukimbia na kutembea kwa uhuru mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa ziki trend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Godbless Lema, yeye amesema hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema tengenezeni maeneo ya mazoezi kwenye kila kata na mtazame kama ni mpango maalum wa kuzuia maradhi yatokanayo na uzembe, na ili kupunguza gharama kubwa za matibabu kwa magonjwa yasiyoambukiza, zingatieni na anzisheni masomo ya PE study na lishe bora mashuleni kama masomo muhimu ili watoto wajue umuhimu wa afya, tabia ambayo hawataiacha wakikua. Zingatieni shule kuwa viwanja vya michezo au kila halmashauri ishirikiane na wadau ijenge public gym. Ondoeni kodi zote kwa vifaa vyote vya mazoezi, tengenezeni barabara rafiki kwa magari, watembea kwa miguu na waendesha baskeli pia. Hapa msisahau kuwafundisha bodaboda regulation na sheria za usalama barabarani. Anyway, mimi ni shuhuda wa mazoezi na lishe salama, kwani nilikuwa ninaelekea pabaya sana. Nimefanya mazoezi na kuzingatia ulaji salama na sasa nimepunguza kilo 11 na kurudisha kila hali iliyokuwa inaninyemelea kuwa sifuri kabisa. Magonjwa yasiyoambukiza yanaepukika. Kufunga barabara moja haitoshi, isipokuwa kuwepo na mpango maalum wa sera juu ya umuhimu wa mazoezi na zoezi la afya lishe. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo tulikuwa tumeyazungumza Godbless Lema mara baada ya kusikia taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwamba daraja la Tanzanite kufungwa kila Jumamosi asubuhi kuanzia saa 12 hadi saa 3 asubuhi. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Mwingine anasema nakuunga mkono kwenye vifaa maeneo ya mazoezi katika shule na miji na sera inafuatilia mkazo. Elimu ya utimamu wa mwili toka ngazi ya chini ni muhimu sana kama tunataka kutokomeza magonjwa yasiyoambukiza. Utamaduni kujengwa na mazoezi na mipango. Mwingine anasema hakika umeianza wiki na ushauri mzuri. Binafsi napenda sana kuwepo na maeneo maalum kwa ajili ya watu kuweza kufanya mazoezi. Hii ni muhimu kwa sababu jamii inayozalisha watu wake wanaokuwa na afya njema. Matatizo mengi hudhibitiwa kwa ufanyaji wa mazoezi tu. Mwingine akasema kwamba Lema hazina la taifa, kwa hiyo ushauri wako unatakiwa ufanyiwe kazi. Mwingine anasema hii tweet hazivazi, kuna watu watakuja kupinga hayo kampeni mwakani. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.